Naam, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ametawaza au ameenda kuoga janaba akasahau kutawaza. Je, inakuwa vipi? Atafanyaje? Atarudilia kuoga janaba au? Ndivyo swali lako lilivyo. Yaani maana yake unasema alifanya kila kitu, akaosha utupu, sehemu za siri na nini na nini, lakini tu amesahau kutawaza. Inabidi uzingatie kama nguzo za kuoga janaba ni mbili. Nia iwepo ya kutoa janaba, unaoga kwa sababu ya kutoa janaba, sio unaoga kwa jasho au unaoga kwa uchafu, au niko na ada mimi nikitaka kutoka nyumbani lazima nioge, au niko na ada mimi nikitaka kulala lazima nioge. Ukakumbuka ile ada yako, au unataka kupata kabaridi baridi kahewa, unajua naenda chooni, mimi naenda kuoga, niko na janaba. Hiyo ndiyo nguzo ya kwanza. Na ya pili, maji yaenee mwili mzima. Ukishatimiza hizi nguzo mbili katika kuoga janaba, janaba ishaondoka, hata kama hautafanya yale mambo ambayo sunna imeelekeza. Yale mambo ukiyafanya kwa ni sunna tu, ni pendekezo na nuru na ala nuru, umeboresha. Kwa hiyo ala hadha, ikiwa kama huyu ndugu yetu ametimiza hizi nguzo mbili, alikuwa anakoga kwa nia kutoa janaba na maji yametimia mwili mzima, atawazi tu baadaye, asingoje tena kurudi kuoga, atawazi, janaba yake isharufaika insha Allahu, aminin.